Miaka 5 baada ya taifa la Kenya kupiga marufuku utumizi wa mifuko ya plastiki, uchafuzi wa mazingira unazidi kushuhudiwa hasa katika Bahari la Hindi. Katika mtaa wa Bangladesh, Mombasa, shirika la Pwani Youth Network limeshirikiana na shirika la Plastiki Rafiki kupunguza uchafuzi wa mazingira unaotokana na plastiki kwa kutumia plastiki zilizotupwa kutengeneza bidhaa muhimu katika jamii. Kulingana na mkurugenzi mkuu wa shirika la Pwani Youth Network, Alfred Sigo, mradi huo wa kuchakata plastiki utatengeneza ajira kwa vijana. Asigo aidha aliwarai vijana kuchangia pakubwa kumaliza uchafuzi wa mazingira.
The plastic project is intending to directly employ more than six young people from this community, but also indirectly employ other people as waste pickers. I'm a strong believer that we young people are the majority in this world, and it is very vital for us to play a role towards ensuring that we have a plastic-free world, we make the world a better place.
Sigo anaitaka serikali ya kaunti ya Mombasa kushirikiana na mashirika yasiyo ya serikali kutunza mazingira.
My call to the new county government is that they need to be proactively collaborate with us who are doing plastic programs or plastic waste programs. They need to collaborate with the youth and they need to strongly engage the youth in the fight against plastics or in the fight against single-use plastic for us to achieve a Mombasa free from plastic waste.
Kulingana na afisa wa shirika la Plastiki Rafiki, Kurt Gugelov, shirika hilo lina jumla ya matawi 12 hapa nchini yatakayotumia plastiki kutengeneza mapambo ya nyumba.
We currently have 12 workshops all over the country focusing on recycling just takataka plastic from the street and turning it into useful products that can be used in your home, as decoration, all over the country.
Kutumia taka kutengeneza bidhaa muhimu ni mojawapo wa mikakati inayotumiwa duniani kote kuhifadhi mazingira. Brian Mutua, Undugu TV.